Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na Mungu ametusaidia, tumekuwa tukitiririka na somo hili kwa kipindi kirefu sasa, na tunatafakari nia ya Kristo. Moja kati ya mambo ya msingi ambayo ninapaswa kukuhabarisha kuhusu Yesu, ninapaswa kukuhabarisha nia ya Kristo. Na nia ya Kristo inapaswa kukaa ndani yetu. Kipindi kilichopita tulianza kulitafakari hilo, na tamani tulijengee msingi kwa undani zaidi, kwa sababu Mungu anakusudia mfumo wake wa fikra, nia yake ikae ndani yetu, kwa sababu katika nia ya Kristo kuna uzima. Na leo tutasoma kutoka katika kitabu cha Warumi, waraka kwa Warumi sura ile ya 8. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 5 na ya 6. Aya ya 5 na ya 6. Aya ya 5 na ya 6. Tunaandikiwa maneno haya, anasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa kutupa tena nafasi hii ya kusikia ujumbe kupitia vipindi hivi. Tunaomba nguvu ya Roho wako Mtakatifu iwe juu yetu, tupate kuelewa nia ya Kristo. Ndani yetu izaliwe nia kama iliyokuwa nia ndani ya Yesu Kristo. Tuwaze, tufikiri mambo ambayo Kristo alikuwa akifikiri na kuwaza, na ametupa uhuru wa kutenda zaidi ya hayo. Neema ya kwako iwe juu yetu, utusaidie. Msaidie na ndugu huyu anayesikiliza somo hili, akabarikiwe na somo hili na kuinuliwa, na nia yake ibadilike, isiwe nia ya mwili, bali iwe nia ya Roho, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 5 na ya 6, na kabla hatujatafakari aya hizo, nikukumbushe mambo machache. Kuanzia siku ya tarehe 1 Jumatano tutakuwa na maombi kwa ajili ya familia. Itakapofika tarehe 25 tutaanza kutuma mwongozo wa maombi. Tunafanya bidii kuhakikisha mwongozo umekaa katika hali nzuri ambayo itakusaidia kuomba popote ulipo. Maombi haya unayaomba popote ulipo, na tunasisitiza sana uwe umefunga. Labda kama una changamoto ya kiafya unaweza kuomba bila kufunga, lakini kama una uwezo wa kufunga unaweza kufanya mfungo wa masaa 12, ukafunga, ukaacha chakula cha asubuhi na mchana na ukala jioni. Itakusaidia kutengeneza utulivu wa kuambia mwili wako kwamba uko katika hali ya kuombea familia yako. Na tumeendelea kutuma matangazo na kukumbushana hapa na pale, na tumeweka katika status yetu namna gani maombi haya yatakuwa, na tunaendelea kuyaeleza mpaka siku tutakapomaliza. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu kwamba siku hizo 30 zikawe ni siku za mabadiliko kwenye familia yako. Kuna changamoto yoyote kwenye ndoa, kuna changamoto yoyote kwa watoto, kuna changamoto yoyote kwenye uchumi, kuna changamoto yoyote, kuna mambo ulitamani kuyafanikisha lakini unaona kuna uzito wa kufanikisha. Tunahitaji kuketi chini na Mungu atueleze namna gani tuenende ili kuweza kufanikiwa katika hilo eneo. Kwa hiyo nikusihi sana, ni maombi muhimu na yana baraka kubwa sana kwenye maisha yako. Usiache kuomba popote ulipo. Unaweza kuomba kwenye gari ukielekea ofisini, unaweza kuomba ukiwa ofisini unaendelea na kazi zako, unaweza kuomba ukiwa nyumbani, ukiwa jikoni, popote pale, kwa sababu sisi tunachokutumia ni mwongozo tu wa kusaidia kwamba katika eneo hili unaweza kuombea hiki na hiki, na wewe unaweza kujazia katika mwongozo huo. Mungu akutie nguvu. Kwa wale walioko Arusha, tutakuwa tukikutana kila siku mara tatu kwa siku, 12 kamili asubuhi mpaka 12:45 asubuhi pale St. Stephen Ngarenaro, karibu kabisa na Ngarenaro Sekondari. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukukaribisha ufike kanisani kwa ajili ya maombi hayo. Na mchana saa 7 kamili mpaka saa 7:45, wakati huo huo jioni tutakuwa tukikutana saa 11 mpaka saa 12. Fanya bidii sana uweze kufika kama uko Arusha, na kama uko mbali fanya bidii kutenga muda wa kuomba. Tafuta kachimbo kako mahali, jifiche mahali, omba hapo.
Basi turudi katika aya ambayo nimekusomea. Biblia inatueleza wazi kwamba wanaofuata mwili wanafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Alafu anasema kwamba nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Iko hivyo kwamba kwenye maisha haya tunapotazama mambo ya mwilini, anapozungumza mwili ni ulimwengu unaoonekana. Sasa ulimwengu unaoonekana una nia yake na Yesu Kristo ana nia yake. Ndio hii tunaiona uzima na amani. Ukifuata mambo yanayoonekana utaona kuna mwisho, kuna mauti, kuna ukomo, lakini ukifuata mambo ya roho utaona kuna uzima na amani. Ukiziangalia hali ambazo tayari zimedhihirika kwenye maisha yako, utaona hutakwenda, yani utania ndani yako kwamba hapa sitatoka, hapa sitavuka. Siku zote ulimwengu wa mwili unatuelekeza kwenye mauti. Mwili unatamani ungekufa. Mtu mmoja akasema, unapoona dereva toyo anakimbiza pikipiki kwa nguvu, kwa mwili unadai kwamba acha nife, acha nife, unataka hivyo. Siku zote ulimwengu huu wa vitu vinavyoonekana unatupelekea kwenye mauti, unatuonyesha kwamba kuna mwisho, hatutaendelea tena, tumekwama, tumeshindwa, hatutainuka. Hali zote za nje zinakuonyesha ya kwamba kila kitu kinakufa kwenye maisha yako, lakini ukitazama rohoni, ukifikiri rohoni, ukinia rohoni, utakuja kuona mambo mawili, uzima na amani. Hali inaweza kuwa ngumu sana kwa namna ya nje. Ulivyoangalia mwilini unaona hapa hapavuki, hapa sitoki, hapa nimekufa kabisa. Lakini ndani ukinia vizuri, ukania kwa roho, ukaangalia mawazo ya Yesu anayeweza kufufua vilivyokufa, nia yako ikabadilishwa, ukafanywa upya nia yako, utakuwa ni mtu mpya. Hata kama kuna mauti inaonekana nje, ukitazama rohoni utaona kuna uzima na amani. Yule mwana mpotevu, nia yake ya kwanza ilikuwa ni kumpeleka kwenye uhitaji zaidi. Alikuwa amepoteza vyote alivyokuwa navyo, akaingia kwenye kutamani kujishibisha maganda ya nguruwe. Nia inampeleka kwenye uharibifu zaidi. Lakini baadaye alipobadilisha na kufanywa upya nia yake, ndipo anapofikiri habari za nyumbani kwa Baba, na kule anakutana na uzima na amani. Na wewe vivyo hivyo, yawezekana umepita kwenye mfumo wa maisha ambao kila kitu unakiona ni mauti. Kila ukiangalia maisha ya ujana wako unaona yamefika mwisho, kwa sababu umeharibiwa na pombe, umeharibiwa na madawa ya kulevya, umeharibiwa na zinaa. Unaona kabisa huwezi kutoka tena, huwezi kuinuka tena hapo ulipo. Nataka nikuambie, huisha tena roho yako. Nia kama anavyonia Kristo, utakutana na mambo mawili tu kwenye nia ya Kristo: uzima na amani. Hivi ndivyo vitu ambavyo Yesu amevifunga ili sisi tuokolewe. Anajua kabisa katika hali ya mwili huu tunakutana na mauti na kukata tamaa na kuona ya kwamba ni afadhali tufe tuondoke katika ulimwengu huu. Yesu anatuachilia ndani yetu uzima na amani. Nia yake imebeba uzima na amani. Usifuate nia ya mwili, fuata nia ya Roho, fuata nia ya Yesu Kristo. Jifunze sana kutaka kuijua hiyo, ili utoke katika mkwamo uliokwama, ili utoke mahali ambapo ni pa mateso na mahangaiko kwenye maisha yako, ili Mungu akulete mahali pa uzima na amani. Ndiyo nia yake siku zote, ndiyo mawazo yake, ndiyo mfumo wake wa kufikiri. Tuache kufikiri na kuteseka na mambo ya mwili, kwa sababu iko fikra nyingine tunaweza kuifikiri ya mambo ya rohoni, nayo hutuletelea uzima na amani. Iko nia nyingine tunaweza kuibeba mioyoni mwetu, nayo ni nia ya Yesu Kristo iletayo uzima na amani. Anaweza kukutoa katika hali ya taabu ulionayo akakuleta katika mahali pa uzima na amani. Anaweza kufungua vifungo ulivyonavyo akakuleta mahali pa uzima na amani. Mungu akubariki na neema yake iwe pamoja nawe. Usisahau kwamba tuna maombi ya familia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Ni wakati muhimu sana kwenye maisha yako kuiombea familia yako, kuibeba familia yako katika maombi. Unao ndugu unapaswa kuombea, unayo malengo umeyaweka unapaswa kuyaombea, una watoto unapaswa kuombea, una mume, una mke. Vyote hivyo unapaswa kuviweka katika maombi ili kuzaliwe matunda mazuri. Ubarikiwe na uwe na wiki njema.